One among the biggest story kabisa sasa hivi ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Tanasha Donna Oketch pamoja na Mama Dangote. Mamake na Diamondplatnumz tunafahamu kabisa alikuwa ni mkwe kwa Tanasha Donna Oketch, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamekuwa ndivyo sivyo bana. Si unajua tena vitu vikienda mrama bana, ndivyo hivyo ambavyo inakuwa kwamba hawaelewani. Sasa hivi ni mambo tu ya kupeana madongo kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya Insta story ya Mama Dangote ambayo ilinukuliwa na inasambaa sasa hivi katika mitandao ya kijamii na trend ni kuhusiana na kile ambacho alinukuu kutoka kwa moja kati ya bidada ambaye ni star wa Bongo Flava, ni moja kati ya mdada ambaye akiongeaga watu wengi sana wanapenda kumsikiliza of course, kwa sababu anawavutia watu wengi na huwa anazungumza uhalisia wa kitu ambacho kipo. Na Mama Dangote akachukua hiyo post ya clip ya video na akaweza kurepost katika Insta story yake, na hii ikaenda direct kabisa kwamba ni dedicated kwa Tanasha Donna Oketch, na akafunguka uhalisia wa kile ambacho tukifahamu juu ya Naseeb Junior, mtoto ambaye Tanasha Donna Oketch ameweza kumpata na Diamondplatnumz, pamoja na ukweli wote kuhusiana na mitego ambayo Tanasha Donna aliiweka kwa Diamondplatnumz au pia kwa familia nzima, kwa sababu akishaweka mtego kwa mtoto wao basi inakuwa imepata familia nzima. Mimi nataka nikusikilizishe kwanza hiyo clip ya video ambayo alizungumza Gigy Money maneno fulani hivi so amazing, na Mama Dangote akayaona basi yanamfaa sana sana Tanasha Donna Oketch, na mimi nataka nikusogezea usikilize mengi zaidi kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza.
Mwanamke anazaa kwa sababu anampenda mtu fulani, anaamini kuzaa naye ni njia ya kumtuliza mwanaume. Kwanza mwanaume atulizwi na mtoto, hicho kitu tukitoe kwenye dhania zetu.
Yes.
Mwanaume atulizwi na mtoto kwa sababu
Na mapenzi yake.
Anatulizwa na nini?
mwanaume kwanza haibiwi. Kwa hata yani naenda pale kwenye ile elimu, kaniibia mume wangu, mwanaume haibiwi. Real man you can be stolen. Yani mwanaume ukweli haibiwi. Mwanaume akiamua kukuacha anakuacha. Na katika mtu ambaye afikiriagi mara mbili kwenye kumwacha mtu ni mwanaume.
Mwanamume. Hey!
Yani hawezi, anaweza akakusa.
Yani anaweza kukusurprise.
Umemsikia bidada huyo hapo akiwa anazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo mwanaume anatakiwa awe, jinsi ambavyo mwanaume ambaye amekukubali na kukubali uhalisia wako anatakiwa akti na awe kinamna hiyo hapo, lakini vile ambavyo Tanasha Donna Oketch alifanya design fulani hivi kama amekosea. Sasa kulingana na hivyo ambavyo Mama Dangote ameweza kuriposti katika Insta story yake na akazungumza uhalisia kuhusiana na vile ambavyo yeye anafahamu kwamba mwanaume bwana apimwi kwa mtoto, yani ili abaki kwako basi unamtegeshea mtoto nini, alafu ndo atastand na kubaki na wewe. Hapana, hiyo hapo inakuwa haijakaa kisomi, alafu haijakaa freshi. Na akazungumza kabisa na kudai kwamba mwanaume bwana akikupenda huwa anastika na stay, ana muda wa kupindisha pindisha, na akiamua pia kuondoka anaondoka kama hivyo po ambavyo amezungumza bidada, na akaweka wazi kabisa na kwa uhalisia kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Mama Dangote labda alikuwa anategemea kuyaandika mwenyewe na kuyazungumza, lakini ameona asifanye hivyo, aweze tu kutuandikia katika Insta story, aweze tu kuturipostia hiyo clip ya video ambayo anazungumza bidada huyo na kuonyesha kabisa uhalisia kwamba yapo mengi ambayo angetamani kuyazungumza, lakini akaamua tu atumie kama kuriposti hiyo dedication ambayo itakuwa inamtosha zaidi Tanasha Donna Oketch. Lakini swali linakuja hivi, Tanasha Donna Oketch haoni posti yoyote ya Mama Dangote, na pia Mama Dangote naye hawezi kuona posti yoyote ya Tanasha Donna Oketch, na itakuwa tu aliweza kupata zile exclusive interviews za True Love Magazine ambayo Tanasha Donna Oketch alikuwa anazungumza mengi sana, maana watu wanariposti, watu wanachukua, wanaweka kwenye mitandao ya kijamii, na of course hii ni kipindi cha globalization, kwa hiyo tuna turn the world to be like a village. Kwa hiyo watu wengi sana wanaweza wakasikia vingi ambavyo vimezungumzwa. Hata Tanasha Donna Oketch, hope hichi ambacho kinaendelea sasa hivi still anakipata na ameshajua nini ambacho mama mkwe wake wa zamani ameweza kumwekea katika mitandao ya kijamii, lakini ni fursa kwake ama ni yeye tu awe na choice ya kuki reply ama pia aamue kukaa kimya kama ilivyo kawaida yake. Lakini imeonekana kabisa ya kwamba kuna utofauti kati ya kitu ambacho amekizungumza Mama Dangote na kile ambacho amekiriposti, maana yeye hapo hajazungumza lolote lile kwamba Kuna moja mbili tatu, hapana, ameweza tu kuriposti. Kwa hiyo hiyo posti tunaichukulia kama ni yeye, maana ametamani azungumze, lakini akachukua hiyo clip ya bidada huyo na kutuonyesha kwamba amefurahishwa na kile ambacho kimezungumzwa, maana ni uhalisia na ndicho kitu ambacho Tanasha Donna Oketch alikifanya. Tunarudi sasa ili bifu la Tanasha Donna Oketch kwenye mitandao ya kijamii pamoja na Mama Dangote limekaa mkao gani na wataendelea hivi mpaka lini? Na bado kila mmoja wao amna anayeona posti ya mwenzake kwamba Mama Dangote haoni posti yoyote ya Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch pia vile vile amfuatilii Mama Dangote. Inakuwaje sasa kwa yeye hapo kuweza kuweka kwenye Insta story, ama ameweka tu ili wale watu wa karibu wa Tanasha Donna Oketch wazungumzie hilo, ama pia vile vile ameamua basi limpate kabisa, kwa sababu kuna wengi ambao watafanya kuriposti kama ilivyo sasa hivi kwenye mitandao mingi ya kijamii. Hichi kitu kinazungumziwa, hichi kitu kimemeki headline sana, na kila mmoja anataka kujua mengi ambayo yanaendelea kati ya watu hawa wawili. Kiukweli kuna mengi ambayo Tanasha Donna Oketch alizungumza, na kuna watu walidai kwamba Tanasha Donna Oketch amezungumza tu ya upande wake, lakini hajazungumza vile ambavyo yeye amewatendea wale ambao ni wanafamilia wa Diamondplatnumz, kwamba kuna style fulani hivi alikuwa vitu vingi sana hataki kuvifanya mpaka alazimishwe, na mengi ambayo yamezungumzwa. Lakini kwa uhalisia sasa wa maisha halisi ndio hayo ambayo Mama Dangote amezungumza kwa kuonyesha kwamba Tanasha Donna Oketch bana aliweza kutegesha huyo mtoto na ilikuwa sio mipango yake na Diamondplatnumz. Kwa hiyo akaamini ili Diamondplatnumz basi aweze kutulia naye na kukaa naye, basi amtege kupitia mtoto ambaye ni Naseeb Junior. Lakini imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu tumeona it's not the first time wanawake wengi sana walihisi labda wakifanya hivyo kwa Diamondplatnumz, Diamondplatnumz atatulia, Diamondplatnumz atakaa nao, atawafunga nao ndoa, lakini imekuwa ni tofauti. Na ndio maana Mama Dangote akasema mwanaume siku zote ategwi na mtoto, wala ukitaka akae kwako na kukuonyesha upendo wa kweli huwezi kufanya hivyo kwa kigezo cha kumtumia mtoto. Akasema kabisa kwamba mtu ambaye anakubali na mwanaume ambaye sile anataka kukaa na wewe, basi atastick na wewe, wala hataangalia kigezo, na kama anataka kwenda ataenda tu. Na mwanaume wa kweli siku zote anachagua kile kilichoko sahihi na atabaki na wewe. Ndivyo ambavyo yamesemekana hayo, ikionyesha kabisa ni dedication tosha kabisa kwa mdada Tanasha Donna Oketch kwa kile ambacho alikifanya. Alimtegeshea mwanae mtoto na mwanae sasa amemchoka kwa sababu ya kuhitaji mtoto. Kwa hiyo asingizie chochote kile kuhusiana na mtoto huyo ambaye amempata na Diamondplatnumz. Hii ikiwa inaleta uhalisia wa kile ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch alitumia njama nyingi sana ili aweze kutumia mtoto kama nguzo kubwa ya kumweka yeye karibu sana na Diamondplatnumz, lakini imekuwa ndivyo sivyo, maana Diamondplatnumz ni moja kati ya mtu ambaye ameonekana pia hajali sana wala hana muda wowote ule hata na watoto. Lakini kwa upande sasa wa Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch, ili bifu litaenda mpaka wapi? Maana kila mtu anazungumza lake katika mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza ule uhalisia ambao yeye anauona kwamba ili bifu linatakiwa liishe na wakae wazungumze, watatue matatizo ambayo yanaendelea, kwa sababu kila ambacho anakifanya kwa mama mkwe wake na atabaki kuwa mama mkwe wake kwa sababu tayari ana damu yao na ni kitu ambacho hakiwezi kupingika kwa namna moja ama nyingine. Na hii ni moja kati ya story kiukweli ambayo ina trend na ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, na kila mtu akitaka kujua nini kitaendelea, Tanasha Donna Oketch ata reply, atazungumza lolote juu ya hicho ambacho Insta story imeonyesha kwamba Mama Dangote ana mengi ya kuzungumza, mengi ya kuyaweka hadharani, lakini ameona kama design fulani hivi anyamazie, maana kiukweli hata watu walikuwa surprise, imekuwaje amedate na Diamondplatnumz kwa muda mchache huo na ameweza kumzalia na ameweza pia kutegesha kitu kama hicho hapo na akaweza kufanikiwa kumpata mtoto. Maana amedate na Diamondplatnumz kwa miezi 14 tu, tukimaanisha mwaka mmoja na miezi miwili, lakini amefanikiwa kudate naye na amefanikiwa pia kumpata mtoto wa kiume ambaye ni Naseeb Junior. Everyone is asking, sasa hivi imekuwa ni story kubwa sana katika mitandao ya kijamii wakidai kwamba kiukweli Tanasha Donna Oketch ameanza sasa kuaibishwa na Madangote, na tunajuaga matimbili yao yakianza huwa hawatulii, huwa hawastopishi kile ambacho wanakizungumza. Wakianza kuzungumza bana, huwa hawachoki. Pia vile vile wanazungumzaga mengi sana mengi sana ambayo hatuyafahamu, mpaka yale ambayo kiukweli ni ya sirini hatutakiwi kuyajua, na atamchefua na kumweka hadharani. Kweli Mama Dangote huwa akiamua anaamua. Ametuanzia na hilo hapo kwa kutudhihirishia kwamba Tanasha Donna Oketch mwenyewe ndiye alijileta kwa Diamond Platnumz na hakuna mtu ambaye alikuwa amemhitaji wala hakupokelewa sana kama ilivyokuwa inaonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo imeonekana kama alijileta, alivyoweza kujileta pia akaweza kutegesha mtoto ili aweze kummiliki Diamond Platnumz, lakini imekuwa ndivyo sivyo, na imewekwa bayana na Madangote amesema kwamba mwanaume bana ategeshewi mtoto kwamba ndio nguzo ya kumfanya yeye atulie na aweze kukupenda. Kama anakupenda atakupenda tu, na mwanaume wa kweli bana huwa hababaishi na huwa haibiwi mwanamke wake, ata stick naye. Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo ina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Umepata kutazama story, najua umeelewa mengi na umepata mengi ambayo Mama Dangote ametamani azungumze yeye, lakini ameona bana ariposti tu hiyo clip ya video, maana imebeba mengi ambayo alikuwa anatamani azungumze na mengine ambayo anayo mengi, lakini akiendelea kuchokonolewa atayazungumza sana sana na ataweza kutoa mengi ambayo pia tuyafahamu. Nikueleze tu kwamba sasa hivi bana mambo yameanza kuwa mambo, tunafahamu timbwili la Madangote huwa akianza hawezi kuacha, yani hawezi kusema no kwamba hapa imekuwa enough, no. Akianza bana huwa anatiririka A to Z. Mimi ni Ania, na unaweza pia ukazungumzia kuhusiana na mtazamo wako juu ya historia ambayo nimekusogezea. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification ili uendelee kuhabarika zaidi. Bye bye.